Karibu tujifunze, ni siku mpya ambayo Mungu ametujalia kuwa hai, tuendelee kuwa bora zaidi ya jana. Tumekuwa tukijifunza changamoto mbalimbali za kiafya na tiba zake kwa kutumia vyakula ama mimea ambayo tumeizoea majumbani mwetu. Na kupitia mafundisho haya tumekuwa tukijifunza vitu vingi, magonjwa mbalimbali na jinsi ya kuyatibu, lakini pia changamoto mbalimbali za ulemavu. Najua wengi magrupu haya yametuunganisha kwa sababu ya changamoto za ulemavu, lakini haiondoi ukweli kwamba wazazi, lakini hata watoto pia ambao pia wana changamoto za ulemavu, pia wana changamoto za magonjwa mengine mbalimbali. Kwa hiyo kwa kupitia mafundisho ambayo tumekuwa tukitoa kwenye magrupu haya tofauti tofauti, ni kwa ajili ya kusaidia kukabili changamoto za magonjwa mengine ambayo yanaambatana na ulemavu, lakini pia kusaidia changamoto za ulemavu tofauti tofauti. Leo nataka inawezekana umekuwa ukiuona ama umekuwa ukifahamu baadhi ya faida za mti wa mgomba, lakini kwambie mgomba unatumika kama tiba na unatibu magonjwa zaidi ya 20. Mgomba huu unatibu magonjwa zaidi ya 20. Kama una nafasi kwenye kiwanja chako imebaki, weka mgomba. Kama kuna mti ambao unapaswa usikosekane kwenye eneo la nyumba yako, weka mgomba. Iko mikoa ambayo imekuwa maarufu kwa kilimo cha ndizi, mikoa kama Kagera, Kilimanjaro, Mara, eneo la Tarime, mikoa kama Mbeya. Lakini nikwambie, yawezekana sehemu kubwa ya wakulima hulima hii migomba kwa ajili tu ya kupata ile ndizi, faida ya kupata ndizi kwa ajili ya biashara na chakula. Lakini leo sitaki kuongelea ndizi tu kama tunda, nataka tuongelee mti mzima wa mgomba. Na nikienda kwa ujumla wake sitokuwa nimeutendea haki. Nitakwenda sehemu moja baada ya nyingine. Nitaanza na mizizi hadi kufika tunda lenyewe. Mizizi ya mgomba inatibu upungufu wa vitamin C ama scurvy, ambao mara nyingi huwa tunaona dalili yake kubwa ni fizi za binadamu kutoka damu, fizi zinatoka. Kwa mizizi ya mgomba inatibu shida ya fizi kutoka damu. Inatibu magonjwa ya zinaa, lakini pia inatibu upungufu wa damu na kuhara. Mizizi. Unafanyaje? Unachukua mizizi, unaikamua juisi yake. Mizizi ya mgomba inakamuliwa juisi, halafu inachanganywa na asali mbichi. Mizizi unakamua juisi yake, halafu unaichanganya na asali mbichi na unakuwa unakunywa glasi moja kwa siku. Ama unaweza ukachukua mizizi yenyewe ukailoweka kwenye maji ya baridi, ukaloweka kwenye maji ya baridi kwa saa moja. Baada ya hapo unatumia kunywa. Sasa twende. Hii mizizi iliyokamuliwa juisi ikachanganywa na asali mbichi, hii inasaidia ugonjwa wa ini na inasaidia kutibu shida ya vitamin C na inasaidia pia kutibu magonjwa ya zinaa. Kwa mfano, sehemu ya membrane ambayo inazunguka inakuwa kwenye via vya uzazi. Kwa mfano kwenye urethra kwa mwanaume na kwenye via vya uzazi vya kike. Ile membrane ambayo inakuwa pale ndani, ile laini mucous membrane ambayo inakuwa laini pale inazalisha uteute. Ile ikiwa imepata maambukizi huwa inakuwa na either michubuko, mikwaruzo au kuvimba. Sasa hii juisi ya mizizi ya ndizi iliyochanganywa na asali inasaidia kuondoa hiyo tunaita inflammation of the mucous membrane, ambayo inatokea sana kwenye urethra na kwenye via vya uzazi vya kike. Lakini mizizi iliyolowekwa kwenye maji kwa saa moja halafu ukanywa inatibu magonjwa ya zinaa, tunaita venereal diseases. Kaswende, kisonono inatibu, lakini pia inatibu upungufu wa damu. Mizizi hiyo unakuwa unakunywa glasi moja kila siku Na kwa matokeo ya haraka unakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja jioni kwa siku 14 mpaka 30. Siku 14 hadi 30 shida inakuwa imekwisha. Hiyo ni mizizi yake. Tunakuja mti wa mgomba, mti wenyewe. Mti wenyewe unatibu mti ama stem kwa lugha ya Kiingereza. Unatibu madonda ya tumbo, unatibu kuhara na kuhara damu, unatibu manjano. Ni dawa ya kuondoa sumu ya bangi. Yaani mtu aliyezidiwa na bangi, ukitaka kumtibu madhara ya bangi unatumia huo mti wa mgomba. Inazuia kuvuja damu, inatibu athma, inatibu shida ya figo, inatibu bawasiri, mti ule wa mgomba wenyewe. Lakini pia unakata kiu kwa mtu mwenye kipindupindu. Sasa twende pamoja, nini inafanyikaje? Unachukua mti wa mgomba ule wenyewe, juisi ya mti wa mgomba, juisi yake, yani mti wa mgomba unasagwa juisi, na mara nyingi tunatumia ule ambao haujakomaa sana, mteketeke, mchanga, tunausaga juisi. Unatibu ile juisi yake ukinywa inatibu hysteria. Ikisema hysteria maana yake ni taharuki, lakini pia unatibu kuhara, unatibu manjano. Hiyo juisi yake unaitumia kunywa glasi asubuhi, glasi jioni kwa siku 14. Inaondoa madhara ya bangi pia. Ukipata glasi asubuhi na glasi jioni kwa muda wa siku 14 inaondoa madhara ya bangi. Lakini pia inawekwa kwenye jeraha, inakata damu, inakata damu, inawekwa kwenye jeraha, inakata damu kwa haraka. Lakini pia majivu ya mti wa mgomba, yani mti wa mgomba unachomwa mpaka unakuwa mkaa, yale majivu yake yanatumika kutibu madonda ya tumbo. Majivu ya mti wa mgomba uliochomwa ukawa mkaa, majivu yake, mgomba mbichi ule unauchoma unakuwa mkaa, ule mkaa wake unasagwa, unatumika kutibu madonda ya tumbo. Unachukua ule mkaa wa mgomba, na wako wengine hutumia ndizi mbichi za kijani zile, pia wanazichoma zinakuwa majivu. Halafu yale majivu yake anakuwa anachanganya na maziwa freshi. Anachanganya na maziwa freshi, anakunywa glasi moja kila siku kwa siku 14. Ukifanya asubuhi na jioni, matokeo ni haraka zaidi. Glasi moja, anachukua majivu yale majivu anachukua vijiko viwili vya chakula vilivyojaa katika mfuto, sio vijiko viwili vilivyojaa kichwa juu, vijiko viwili vya mfuto vya chakula anaweka kwenye glasi moja ya maziwa fresh, majivu ya mti wa mgomba anatumia kwa siku 14 na madonda ya tumbo yanakuwa yamepona. Lakini pia tumesema inatibu athma. Inatibuje athma sasa? Kwenye kutibu athma unachukua mgomba mchanga ambao una urefu wa mita 1. Yaani mgomba ambao ni mchanga unaokadiriwa kuwa na urefu wa mita 1. Unaung'oa na mizizi yake wote. Halafu unauoka kwenye oven. Ukiweka kwenye oven ule mgomba huwa unatoa maji. Yale maji kule chini kwenye oven unayachukua. Lakini pia unachukua na ule mgomba uliouoka unakuwa umeiva, unausaga juisi. Kisha usaga juisi na yale maji ambayo yalikuwa yanachuruzika mle ndani wakati unauoka unayachukua, unachanganya. Mgomba wenyewe umeusaga na yale maji yaliyochuruzika umechukua, alafu unachanganya na asali mbichi. Unakunywa hiyo juisi uliyochanganya na asali mbichi, unakunywa kikombe kimoja kwa siku, kwa siku 30. Inatibu athma kabisa, inaondoka. Kama una shida ya athma na imekuzidi, mgomba wenye urefu wa mita 1 unaung'oa wote na mizizi yake, unausafisha kuondoa uchafu, halafu unatia kwenye oven, unauoka. Ukiuoka utatoa maji, yale maji unayakinga kule chini ya oven unayachukua, halafu na ule mgomba wenyewe uliouoka unauchukua, unausaga juisi na yale maji, halafu unachanganya na asali mbichi. Sawa? Ukishachanganya na asali mbichi unatumia, unakunywa kikombe kimoja. Kikombe kimoja cha hiyo juisi kwa siku, kwa muda wa siku 30, inatibu athma kabisa na inakuwa imeondoka. Lakini pia juisi ya mti wa mgomba inakata kiu kwa mtu mwenye kipindupindu. Yaani ule mti wa mgomba tu wenyewe ukisagwa juisi unakata kiu. Ukimpa mti wa mgomba, kwa sababu mtu mwenye kipindupindu kwa sababu ya kuharisha sana huwa anahisi kiu sana. Kwa sababu anahisi kiu sana, ule juisi ya mti wa mgomba, juisi ya mti wa mgomba huwa inapunguza, inafanya asihisi kiu, inamkatia kiu, inamkatia kiu moja kwa moja. Kwa hiyo hiyo inasaidia. Lakini kwa watu ambao wana shida ya figo, Shida ya figo, unachukua kwa watu wenye shida ya figo, unachukua ule mgomba unaukata. Mgomba wenyewe unakatwa, ukishakatwa unauchimba katikati, unachimba katikati. Ukishauchimba katikati, alafu unaufunika aidha na jani la mgomba au na nailoni. Unaweza kutumia nailoni kufunika au jani la mgomba. Jani la mgomba ni zuri zaidi. Ukichimba katikati mgomba uliokatwa unauchimba katikati, unaweka shimo, alafu unafunika na jani la mgomba, unafunga. Unaweka jani la mgomba, alafu unaweza ukatumia rubber band au mpira, unafunga lile jani kuhakikisha ule mgomba umefunga. Kesho yake asubuhi ukija utakuta maji yametuama kwenye ule mgomba, lile shimo lilochimba. Utakuta maji yametuama kwenye shimo lilochimba. Ukikuta maji yametuama, yale maji ndio unachukua unakunywa. Kwa mtu mwenye shida ya mawe kwenye figo, kwa mtu mwenye shida ya figo, yale maji ambayo yanapatikana baada ya kuwa umekata mgomba alafu umetengeneza shimo katikati, unafunika pia na jani la mgomba. Kesho asubuhi ukija utakuta maji yametuama. Yale maji yachote vizuri, alafu kunywa yale maji. Fanya hivyo angalau kwa siku 7. Ina maana utakuwa na yale maji unapata glasi moja tu. Kwa hiyo kama utapata glasi nyingi, maana yake ukipata glasi 7 yanatosha kabisa. Unakunywa yale kila siku glasi moja kwa muda wa siku 7. Unapona mawe kwenye figo na unapona shida ya figo. Tunaita inflammation of the kidney. Kwa hiyo lakini pia hayo hayo maji ukiyatumia kwa mtu mwenye shida pia ya sumu ya bangi, yanasaidia kuondoa sumu ya bangi vizuri kabisa hayo maji. Lakini pia hata ukisaga mgomba ukapata juisi yake, ile juisi ya mgomba ukaitumia glasi moja kwa siku, pia inasaidia huyo mtu mwenye shida ya sumu ya bangi. Na juisi ya mgomba ndio nimesema inatibu kuhara, inatibu manjano. Juisi ya mti wa mgomba wenyewe unaukata, alafu unaukata vipande, unatia kwenye blender, unausaga bila kuweka maji, wenyewe unatoa maji. Yale maji yake sasa ukiyakamua vizuri ukanywa, yana glasi yake moja angalau kwa siku 7 mpaka 14, yanasaidia kutibu huyo, kutibu kuharisha, yanatibu manjano na yanatibu hysteria ama taharuki, mstuko, mass hysteria. Sawa. Na juisi yake ikiwekwa kwenye jeraha inakata, inasababisha damu kuganda, inakata. Lakini tutakwenda nikwambie, mgomba tunautumia kama natural suture ama kitu cha kushona mwili kiasili. Yani kwa mtu mwenye jeraha la kuchanwa labda na kisu au kuchanwa na mlango au kuchanwa na nini, una jeraha, badala ya kwenda kushona huwa tunatumia mgomba kama njia ya asili ya kushona. Nitakwambia tunatumiaje. It's a natural suture, mgomba huo. Twende kwenye majani. Majani ya mgomba ndio tunayatumia kama natural suture au kushona, kitu cha kushona, kushona ngozi, kuirudisha ngozi kwa asili. Kivipi? Unachukua jani la mgomba unalikata. Ukishalikata, kama una jeraha, ule utomvu wake ule unapitisha kwenye jeraha chap, kwa kufuata jeraha lilivyokaa. Cha kwanza utakata damu, lakini cha pili, kwa sababu damu imekata, ule utomvu wa mgomba, wa jani la mgomba huwa unachochea hizi ngozi kuvutana, ni kama unazivuta ncha mbili za ngozi zije zishikane. Kwa hiyo ni rahisi ukiweka hivi kwenye jeraha, baada ya siku ukija, yani kama hivi leo, kesho yake ukiangalia lile jeraha, kama jeraha sio kubwa sana, lisiwe jeraha kubwa sana, kama jeraha sio kubwa sana la kawaida tu, utakuta limeshikana, yani zile ngozi, ncha mbili za ngozi zimeshikana. Kwa hiyo tunatumia kwa majeraha madogo madogo ya nyumbani, umekatwa kisu, umejikata sijui na jiwe, umejikata na nini, kama jeraha sio kubwa la kusema mpaka linahitaji kupangwa, ili kwa sababu kuna ile majeraha inatokea majeraha makubwa kiasi kwamba inabidi nyama irudishiwe, isukumwe ndani, alafu ndo watu washone. Lakini kama ni jeraha tu la moja kwa moja, umekatwa na kioo au na nini, ni rahisi sana. Unachukua jani la mgomba unakata, alafu ule utomvu wake unapitisha kwenye jeraha lako, unakuwa umeshona. Yaani baada ya muda damu itakata, alafu zile ngozi, zile ncha mbili za ngozi zitavutana. Inachochea kitu tunaita Nyuzi za asili ambazo zinasogeza ngozi karibu tunaita, au zinazuia damu kuganda, zinasababisha ile vitamin K. Lakini kuna nyuzi nyuzi za asili tunaziita fibrinogen, inachochea kuzalishwa au kuongezeka kwa hizo fibrinogen ambazo ni nyuzi nyuzi za asili ambazo zinakwenda kusababisha damu igande na zinachochea kuvutika kwa chembe mbili za ngozi, yani ncha mbili za ngozi ambazo zilikuwa zimeachia, zinavutwa kirahisi na inasababisha wound healing, kupona kwa jeraha kwa haraka sana. Kwa majani ya mgomba tunayatumia kutibu madonda na vidonda na majeraha mbalimbali. Lakini pia tunayatumia majani ya mgomba tunayatumia kwa watu ambao wana maumivu makali ya kichwa. Akitumia majani ya mgomba yale mateketeke akajifanyia akafunika kichwa chake, hasa paji la uso akafunika na majani ya mgomba yale mateketeke, kwa mtu mwenye maumivu makali ya kichwa, baada ya muda atapata nafuu, cooling system. Baada ya muda atapata unafuu, maumivu ya kichwa yataachia. Lakini pia mwenye homa kali, homa itaachia. Lakini pia kwa mtu mwenye shida ya macho ambayo hasasa macho ambayo yanamuuma, yamejaa tongo tongo, hayawezi kuangalia mwanga, ukiyafunika kwa jani la mgomba na ukawa unaliangalia lile jani la mgomba ukiwa umefunika, baada ya muda ile hali ya kuogopa sana mwanga, photophobia, itapungua. Tunayatumia pia hivyo majani ya mgomba. Twende kwenye maua. Twende kwenye maua. Maua na ule tunaita nini, moyo wa kwenye mgomba au pith. Ile ambayo inaning'inia, inakuwa na rangi nyekundu, inaning'inia chini. Yaani mgomba ukishaweka ule mgomba wenyewe kunakuwa kama na mbegu linaning'inia chini, ile pith ambayo huwa pembezoni mwa hiyo pith huwa inazungukwa na maua. Twende kwenye maua ya mgomba sasa. Maua ya mgomba yanatibu excessive menstrual bleeding, yani kutokwa damu kupita kiasi kwa mama wakati wa kutoka damu. Lakini pia tunayatumia kutibu kisukari na tunayatumia kutibu maumivu ya sikio. Kivipi sasa? Juisi ya maua ya mgomba, juisi ya maua ya mgomba yale yanayozunguka ile kile kinachoning'inia chini. Tunayatumia yale kutibu. Juisi yake unaitumia, unakunywa kwa mtu ambaye ana maumivu anapata maumivu makali sana wakati wa period, lakini pia anatoka damu nyingi sana wakati wa period. Tunatumia ile juisi kwa siku 7 hadi 14, glasi moja kutibu hiyo excessive bleeding, kutoka damu kupita kiasi. Lakini pia maua hayo yakipikwa yanaliwa ili kushusha sukari. Hayo maua unayachemsha, unayapika na unampa mtu mwenye sukari ambayo iko juu sana. Ukimpa akila yale yanashusha sukari kwa haraka. Lakini pia yale maua, yale maji yake, ile juisi yake ukikamua vizuri bila kuongeza maji, ukaweza ukachukua tone kwa mtu mwenye maumivu makali ya sikio, unachukua tone la maua ya mgomba. Maua ya mgomba unakamua. Ukishakamua ile juisi yake unachukua tone unadondosha kwenye sikio. Inasaidia kwenye maumivu makali ya sikio. Hiyo itakusaidia sana pia. Lakini tukitoka hapo tunakwenda kwenye matunda sasa, ndizi. Kwenye ndizi, ukifuatilia kwenye channel yangu, YouTube channel yangu Academician Media, kuna somo nimefanya faida za ndizi mbivu. Nimefanya hilo somo, nimeeleza faida nyingi za ndizi mbivu, lakini hapa nitaeleza kwa kifupi tu faida za ndizi kwa ujumla wake, kwa ufupi sana. Inatumika kama chakula kwa watu wenye kisukari, ndizi ya kawaida. Inatumika pia kwa wale wanaotapika damu, inasaidia. Inasaidia kwa wale wenye shida ya tumbo kujaa gesi na kushindwa kumeng'enya chakula, tunaita indigestion. Lakini inasaidia kwa watu wenye shida ya tumbo kuzidiwa na asidi, yani tumbo linazalisha asidi nyingi mwilini, kunakuwa na asidi nyingi tumboni. Kwa watu wenye shida ya upungufu wa damu, kwa watu wenye shida ya utumbo mpana, colon na rectum, wenye matatizo ya utumbo mpana, sehemu ya colon na sehemu ya rectum. Tunafanyaje? Tunachukua ndizi mbichi ambayo unaweza ukaipika, ndizi mbichi ambayo unaweza ukaipika na ukaitumia kama chakula kwa watu wenye sukari.
Lakini ndizi mbichi hiyo inasagwa na inakaushwa. Unaisaga halafu inakaushwa. Ule unga wake unasaidia sana kutibu kuhara. Unasaidia kutibu kuhara. Unga wa ndizi unasaidia kutibu kuhara, unasaidia kutibu watu wenye shida ya mmeng'enyo wa chakula ama indigestion, watu wenye gesi iliyozidi tumboni na watu wenye asidi nyingi. Kama anazalisha asidi nyingi tumboni pia inasaidia. Lakini pia inatibu shida ya upungufu wa vitamin C. Hiyo unga wa ndizi hiyo, shida ya upungufu wa vitamin C inasaidia watu wenye shida ya colon na rectum. Kama kuna shida umeambiwa una shida kwenye utumbo mpana wa chakula, kuna inflammation kwenye eneo hilo, basi unasaidia unga wa ndizi. Lakini pia usisahau ndizi mbivu ina faida nyingi sana mwilini, ni vyanzo vya vitamin, ni chanzo cha sukari. Lakini pia ndizi mbivu inasaidia kwa watu wanaokosa choo kwa sababu ni laxative, inasaidia kulainisha choo. Ukichukua ndizi mbivu ukachanganya na maziwa freshi, ukasaga, ukapata juisi ya ndizi mbivu na maziwa freshi, ni lishe nzuri sana kwa watoto. Lakini awe na umri wa miezi 6 kuendelea. Miezi 6 na kuendelea, unamsagia ndizi mbivu na maziwa fresh, unampatia. Ni lishe nzuri sana kwa watoto. Itampa choo kwa wakati, itampa nguvu na atanawiri vizuri sana. Kwa hiyo ndizi mbivu pia ina faida nyingi sana. Kwa maelezo zaidi unaweza ukaangalia kwenye Academician Media ukajifunza faida za ndizi mbivu. Inasaidia mpaka magonjwa ya moyo. Ndizi mbivu ina vitu vingi sana ndizi mbivu. Kwa hiyo ndizi mbivu pia inatumika kwa faida kubwa kama sehemu ya mlo au sehemu ya tunda. Ina faida nyingi sana kwenye mwili. Hapa nimesema tu kwa ufupi faida za mgomba kuanzia mizizi yake mpaka tunda lake. Kwa hiyo nikusihi tu, kama una eneo nyumbani lipo wazi, tafadhali panda ndizi mgomba, utakusaidia. Hii ni sehemu tu ya faida ya ndizi kwa maana ya mgomba. Usiuchukulie poa, panda mgomba, utakusaidia na una faida nyingi nyingi. Hii ni baadhi tu ya faida zake, ziko nyingi ambazo pengine sijazitaja, si zote, lakini hapa nimesema sehemu tu ya faida za mgomba. Asante, tukutane wakati mwingine.